Jumapili yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuwa anatabasamu, anayaamini hayo maneno. Maana kuna mwingine anasema hawajui tunakopitia. Nataka nikwambie hata hapo unapopitia. Haleluya. Haleluya. Hakuna bwana mkubwa anayetisha kama kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Ninawaona hata waheshimiwa wakifika pale wanashika adabu kabisa. Watu wanainama, mtu ambaye hayupo hawajawahi kumwinamia, lakini wanainama namna hii. Kwa hiyo kifo ni mheshimiwa, lakini kwa Yesu kilishika adabu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie wewe uliyesimama na Bwana, uliyemwamini Bwana, Jumapili yako naiona, na ikifika Jumapili hakuna kifungo chochote kitakachoweza kukufunga. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na kama Yesu alishinda kaburi, basi kuna maeneo katika maisha yetu aweza kuyafufua. Aweza kufufua biashara yako iliyokufa. Aweza kufufua afya yako iliyokufa. Aweza kufufua matumaini yaliyokufa. Na chochote kilichokufa aweza kukifufua. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ndiye chanzo cha uzima wetu. Yesu ndiyo chanzo cha uzima wako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kukuambia huyo Yesu ninayemsema asubuhi ya leo yuko mahali hapa. Maana anasema wakutanikapo wawili au watatu, niko pamoja nanyi mahali hapa. Kwa hiyo Yesu huyu aliyefufuka yuko asubuhi ya leo mahali hapa, ambaye ndiyo chanzo cha kila kitu chako chema. Yeye ndiyo chanzo kama unaye. Ndio maana Paulo akasema kama tuko pamoja na Yesu ni kitu gani kitakachonitisha? Akasema hakuna. Akaorodhesha vichache pale, na lile la kwako vile vile liunganishe mahali pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala mauti, wala njaa, wala mateso. Sasa wewe weka pale, kama Ijumaa ni mume wako, sema wala mume wangu. Kama Ijumaa ni mke wako, sema wala mke wangu. Kama Yesu ni naye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.